Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Niko na furaha nyingi ya Mungu siku ya leo, ni kwa sababu hakika Mungu amekuwa mwema. Haleluya. Imekuwa ni wakati mrefu hatujaonana na wengi wenu, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu hakika amewahifadhi, ametulinda zote. We are not better than those who have died. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo unapokuja mbele za Mungu ni vizuri uje ukiwa na moyo wenye shukrani.
Amen.
Haleluya. Daudi alisema siku moja ndani ya nyumba ya Mungu it's better than 1,000 elsewhere. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo uko mahali pasawa. Ningependa kila mmoja ajihisi miguuni pa Yesu. Sitakukwambia ujisikie nyumbani, ni kwa sababu sijui nyumbani kwako kumekuwaje. Nataka nishukuru Mungu ni kwa sababu amewahifadhi, ametuhifadhi, ametuweka salama. Na kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha nyingi tunapokuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Na nawakaribisha nyote mjisikie kupendwa. Haleluya. Wakati huu hatujaonana, tumewaombea kila siku, na we thank God ni kwa sababu Mungu amewawezesha siku ya leo mkaweza kukutana ndani ya nyumba ya Mungu. Sitachukua muda mrefu, nataka tu niweze kushukuru ni kwa ajili ya mchungaji ili anapokuja akaweze kuendelea. Let's pray. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tuko na shukrani nyingi tukiwa mbele zako Mfalme mwema. Asubuhi ya leo tunakutukuza Mfalme mwema, ni kwa sababu ya uwepo wako ndani ya maisha yetu Mfalme mwema. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya kibali cha kuitwa wana katika nyumba yako. Tunakutukuza Mungu wetu ni kwa sababu baada ya muda mrefu Mfalme tukuwa tukutani. Siku ya leo umetupatia nafasi ya kukutana Mfalme mwema. Tunakutukuza Mungu wetu ni kwa sababu kila mmoja wetu najua ako na yale mambo angetaka kushuhudia ya vile umekuwa mwema, ya vile umetulinda Mfalme. Na Mungu wetu nalitukuza jina lako Mfalme mwema, ni kwa sababu siku ya leo imekupendeza tukaweze kukutana ndani ya hii nyumba. Uinuliwe na uhimidiwe Mungu wetu, ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo umetutendea Mfalme. We want to thank you Jehovah Lord, ni kwa sababu tunaweza kukiri ya kuwa if you are not on our side Jehovah Lord, I don't know where we could be today Jehovah. But this morning we want to accord you all the glory. This morning we want to raise our hearts and say that you are worthy. Thank you Jehovah Lord for the way you have safeguarded us. Thank you Jehovah Lord because of the way you have provided for us. We want to give you all the glory and all the honor. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya siku hii ya leo. Tunapoketi mahali hapa Bwana ndani ya nyumba yako, tunakutukuza Mungu wetu ni kwa sababu neno lako litazidi kutusaidia Mfalme mwema, ili tukaweze kuwa na nafasi nzuri Mfalme mwema ya kuelimika na kuelimishwa na neno lako. Inuliwa na uhimidiwe Mfalme mwema, ni kwa sababu Biblia inasema that your word shall not return to you void. And I want to thank you because of the word for this day. Thank you, Jehovah Lord, because I know you have purposed it for us, O Jehovah Lord. That, dear Lord, it will be spoken to by you, O Jehovah Lord. Thank you, Redeemer Lord. Ni kwa sababu tunampokea mnenaji wako Mfalme, ili Mungu wetu kaweze kupokea ujumbe wako.
Inuliwa na uhimidiwe Mungu wetu, ni kwa sababu ya mambo yote. Tunakukimbilia Mungu wetu ili tusiaibike kamwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru. Amen. Naomba tukaweze kuweka mikono yetu pamoja tunapokumkaribisha mtumishi wa Mungu Bishop Francis Mutiria akaweze kuendelea. Welcome, welcome. God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord, my online audience.
Amen.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu abariki roho zenu na maisha yenu.
Amen. Hallelujah.
Awapokeze kutoka moyoni mwake.
Amen.
Neema ya Mungu iwatoshe
Amen.
na awape kulielewa hili neno lake.
Amen.
Zote tupewe kulielewa neno lake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Basi naomba ukae. Amen.
Amen.
Ningependa nichukue fursa hii kuwashukuru nyote wale ambao mnaotutazama kwa Facebook, YouTube. Ningependa tuwakaribishe kwa ibada yetu ya Jumapili ya leo. Tuna furaha kwamba neema ya Mungu imetujalia kuweza kukutanika pamoja baada ya muda mrefu tukiwa hatujapata nafasi kama hii. Ninamshukuru Mungu sana. Ninajua sababu ya kutokutanika kila mmoja wetu anaielewa, ni kwa sababu ya kujali afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, kwa sababu tunaelewa hivyo, hata katika hii ibada ambayo tunaendelea nayo, tunaamini ya kwamba vile tumekutanika leo, nguvu za Mungu ziko hapa na tunaenda kupokea kutoka kwa Mungu wetu. Tumekuwa tukija ama tukija kwa kwenu kwa njia ya mtandao, na tumekuwa tukishiriki nanyi mafundisho juu ya kuwa ndani ya Kristo ama katika Kristo Yesu. Hayo ndiyo mafundisho tumekuwa tukiendelea nayo katika muda ambao hatujakutana pamoja, na tunamshukuru Mungu kwamba yamekuwa baraka kwako ambao umetazama kwa mtandao, na naamini ya kwamba yataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda wetu wa ibada ni mfupi sana, sitaeleza mambo mengi kwa sasa, lakini ningependa tuingie katika neno moja kwa moja.
Amen.
Ni vizuri nirudie machache kusema ya kwamba tumepewa muda mfupi wa kufanya ibada hii, na ni vizuri ionekane ya kwamba inawezekana.
Amen.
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 Inawezekana kufanya ibada ya sana na watu wa Mungu wabarikiwe.
Amen.
Hallelujah. So ningependa niendelee na huo ujumbe ambao tumekuwa tukiufanya katika Kristo Yesu. Na kichwa cha ujumbe siku ya leo ni kwamba Mungu hajatupatia chochote nje ya mwanae Kristo Yesu.
Amen.
God has given us nothing apart from his son Jesus Christ. Nimeweka hivi ili ya kwamba uweze kukumbuka. Hakuna kitu ambacho Mungu ametupa nje ya mwana.
Amen.
Vitu vyote ambavyo Mungu alitamani kumpatia mwanadamu ameviweka ndani ya mwanae Yesu Kristo. Kwa hivyo kama wataka kupokea kwa Mungu, unahitaji tu umpokee Kristo Yesu, na vyote ambavyo unavyovihitaji maishani vitakuwa vimekufikia ndani ya mwanae Yesu Kristo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mafundisho ambayo tumekuwa nayo kwa muda ambao umepita, tumeona ya kwamba kama ni uzima wa milele tumepewa katika mwana wa Mungu. Kama ni ukombozi tumepewa katika Kristo Yesu. Kama ni msamaha tumeupata katika Kristo Yesu. Chochote ambacho tungehitaji kimewekwa katika mwanae, amini, katika mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo huu ni ufahamu ambao tunauhitaji kama Wakristo, ili hata katika maombi yetu tuombe kwa ufahamu. Najua wengine wetu tunaweza kufikiri hata pesa nimepewa katika Kristo Yesu, hata mali nimepewa katika Kristo Yesu, vitu vile ambavyo Mungu ameko ndani ya mwana. Vitu vingine ambavyo huwa tunavitaja ni nyongeza. Na wakati ule ambapo tumepokea vizuri kutoka kwa Bwana, hizi vitu vya kawaida, vitu vya asili huwa vinatoka katika ulimwengu wa roho. Kama ndani ya roho uko sawa, mambo mengine pia yataweza kuwa sawa. Na hiyo haimaanishi ya kwamba hakutakuwa na majaribu hapa duniani, hakutakuwa na mahitaji. Unaweza kuwa ni Mkristo, ujikuta umepatikana na ugonjwa, ujikuta umepatikana na jambo fulani. Si kusema ya kwamba Mungu hajashughulika, lakini kwa sababu vitu vyote tumepewa katika mwana, wakati unapojielewa, majaribu haina hiyo yakija, kama ni ya magonjwa, una uwezo wa kuongea uponyaji aidha juu yako, juu ya rafiki yako, na ukapokea uponyaji ama wakapokea uponyaji.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba tusome andiko katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza, tutaanza mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Waefeso chapter 1 verse 7 to 10. Inasema hivi: katika yeye huyo, yani katika Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye. Mstari wa 10, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu atakapovijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Our key verse is verse 10. Ule mstari muhimu ambao tunataka kuangalia habari zake ni huo mstari wa 10. Unaosema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu wakati mkamilifu atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Vitu vyote duniani, mbinguni vimejumulishwa katika Kristo Yesu.
Amen.
Ndio nikasema vitu vyote ambavyo Mungu alitaka kutupatia viko ndani ya mwana. Vitu vyote mbinguni, vitu vyote duniani vimejumulishwa katika mwana.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukimpata mwana, umevipata vilivyo vya mbinguni, umevipata vilivyo vya duniani katika mwana.
Amen.
Yeye mwenyewe alipokuwa hapa, Kristo akiwa katika mwili kama vile ulivyo katika mwili, huduma yake hapa duniani, ile miaka 3.5 aliyokaa, hata vitu vya duniani aliweza kuvipata kwa sababu ya kutumia mamlaka ambayo Baba alikuwa amempatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambapo tunapojifunza Kristo na yale ambayo tumepewa na yale ambayo tumefanyika ndani yake, ni jambo muhimu sana, kwa sababu hautaenda kutafuta kule.
Amen.
Utakuwa Mungu alipokupa mwana amekupatia na vyote ambavyo unavyohitaji. Nimeanza ama nimetangulia kwa kusema kama ni uzima hautaenda kutafuta kule, unajua unao uzima kwa sababu una mwana.
Kama ni msamaha hautaenda kutafuta kule, unajua una msamaha kwa sababu una mwana. Kama ni uponyaji hautaenda kutafuta kule, utaupokea tu kutoka kwa mwana aliye ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakolosai sura ya 3 ama mlango wa 3 na mstari wa 11. Neno la Bwana lasema hivi. Wakolosai 3:11. Neno la Mungu lasema, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala mungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Kristo ni yote na katika yote.
Amen.
Kristo ni yote ndani yako.
Oh yes.
Kristo ni yote ndani yangu.
Amen.
Haleluya. Kama ni hekima nahitaji, Kristo ni hekima.
Oh yes.
Kama ni haki ninahitaji, Yesu amefanyika kuwa haki yangu.
Amen.
Kama ni uzima ninahitaji, Yesu ni uzima katika maisha yangu.
Amen.
Kristo ni yote katika yote. Yale ambayo unahitaji, ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, na mtazamaji wangu katika mtandao, yale yote unahitaji, Kristo ni yote ndani ya wote waliompokea.
Hallelujah. Amen.
Kristo ni yote katika yote.
Hallelujah.
Usitaabike hata wakati ambapo na mambo mengi ambayo yametishia maisha ya wanadamu ulimwenguni. Ni vizuri wewe Mkristo mwenzangu upate kujua ya kwamba Kristo ni afya kwako, Kristo ni uzima kwako, Kristo ni yote ndani yako.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mkumbatie, mkumbatie.
Glory be to Jesus.
Unapomkumbatia Kristo, yale ambayo amekuwa yatakuwa yako. Ndiyo, kwa mfano sasa unaweza kuwa uko katika usumbufu, una maswali, unauliza sijui nifanye nini. Hilo swali kila mwanadamu hujiuliza wakati mambo yamekuwa magumu. Huwa mara nyingi tunajiuliza nifanyeje? Hapa nitafanya nini? Mambo yamekuwa hivi, nitafanyaje? Haleluya. Biashara yangu imeenda chini, nitafanya nini?
Amen.
Watoto wangu wameenda kombo, nitafanya nini? Afya yangu imedhoofika, nitafanya nini? Hili ni swali la kawaida kwa mwanadamu. Lakini ningependa kusema Kristo ni yote katika yote. Kristo ni jibu pia.
Amen.
Hilo swali wauliza utafanya nini? Kristo ndiye jibu.
Oh yes.
Siku moja watu maelfu walimfuata Bwana Yesu kwenye mikutano yake ambayo ilikuwa na watu wengi, na wakawa na njaa. Na Yesu akamuuliza Filipo, tupate wapi mikate ya kuwapa watu hawa waliotufuata kwa siku tatu hawajala? Na neno hapo chini linasema Kristo aliuliza hilo swali ili hali akijua la kufanya. Hakuuliza kwa sababu hakuwa na jibu. Alitaka kuleta attention ya wanafunzi wake kwake yeye mwenyewe. Aliwauliza hilo swali akiwa anajua la kufanya. Injili ya Yohana 6 utaona hayo maneno. Hatutaenda kusoma hapo. Lakini nilikuwa nataka kusema haya maswali unajiuliza saa hii kwa sababu ya vile corona imekusukuma mpaka kona, vyakula ni kwa shinda, biashara imeenda chini na mambo mengine mengineo, na wengine pia wamepoteza ajira. Yesu ni jibu.
Amen.
Amen.
Yesu ni yote katika yote.
Hallelujah.
Amen.
Kumbuka Mungu hajatupa chochote isipokuwa katika mwanae Yesu Kristo.
Oh yes.
Amen.
Don't ignore Jesus. All that God has given us, He has given us in His Son Jesus Christ. If you ignore God, if you ignore Jesus Christ, you ignore your provision, you ignore your help. Nimekuja kwako nikwambie ya kwamba mtazame Yesu.
Amen.
Mhubiri, Yesu atanipa chakula mezani. Mtazame Yesu.
Hallelujah.
Pastor, Yesu atanipa kazi. Mtazame Yesu.
Amen.
Jangwani kulikuwa kuna bakery, kulikuwa kuna mikate, lakini Yesu Kristo ali multiply mikate ambayo ilikuwa pale na ikawalisha waliokuwa wengi sana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mungu amevijumlisha vitu vyote vya mbinguni na duniani katika mwana. Twende kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia 5. Ningeomba tusome mstari wa no, kabla hatujasoma Wagalatia, I'm sorry. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza 1 na mstari wa 30. Wakorintho wa kwanza 1 na mstari wa 30, neno la Mungu linasema hivi: bali kwa yeye ninyi mumepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwenu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Bali kwa yeye, yeye anayeongewa hapo ni Mungu. Kwa njia ya Mungu tumewekwa ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Na huyu Yesu ambaye ni yote katika yote. Na huyu Yesu ambaye vitu vyote vimejumlishwa ndani yake, vitu vya mbinguni na duniani. Katika yeye basi, huyu ambaye tumewekwa ndani yake na Mungu, yeye amefanyika kwetu kuwa hekima. Mahali pale unapohitaji hekima, Yesu ndiye hekima yako. Na kuna mstari unaosema hivi, sitasoma kwa sababu ya muda, lakini unaweza ukaandika Wakorintho wa kwanza 2 mstari ule wa 16, mahali panaposema ya kwamba we have the mind of Christ.
Amen.
We have the mind of Christ. Mungu akitaka kutupa hekima yake, huwa anaachilia mawazo, mafikira ya Yesu yaingia kwenye mafikira yetu, ili lile ambalo hatukujua tufanye nini, tunapata ufahamu wa kile ambacho tunahitaji kufanya. Wakati Yesu alipokuwa duniani, nawaambia ya kwamba angehitaji kitu, alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Siku moja alihitajika kulipa kodi na hata hawakujua watatoa fedha wapi. Lakini Yesu akamwambia, in other words, akampa hekima Petero, akamwambia nenda mtoni, nenda baharini, nenda kwa ziwa, tupa ndoano, samaki wa kwanza utakayempata mfungue kinywa, utapata pesa ndani yake, na huyo uje ulipe kodi yako na yangu. Mungu Yesu akampa hekima. Kwa hivyo Yesu amefanyika kwetu hekima, amefanyika kwetu utakaso, amefanyika kwetu haki. Yeye ni yote katika yote ndani yako, mtu wa Mungu naye nisikiza.
Amen.
Haleluya. Twende basi katika kitabu cha Wagalatia sasa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. 22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. The fruit of the Spirit, not the fruits. The fruit. Tunda, si matunda ya Roho. Alafu uorodheshe ya kwamba haisemi matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu na kadhalika. Haisemi hivyo, inasema tunda la Roho. Hivyo ni kusema kama wewe umempokea Roho wa Kristo ambaye ni yote katika yote, ukishampokea Roho huyo umepokea yote ambayo Kristo ako. Unapokea unono ulio katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unakuta ya kwamba Wakristo wengi utasikia akisema ninamuomba Mungu anipe upendo ili niweze kuwapenda hata maadui zangu. Kama umempokea Roho wa Kristo, kile ambacho Mungu alihitaji kukupatia ashakupatia tayari.
Amen.
Hata ukienda kwake kwa maombi atakwambia nishakupa. Wakati ulipompokea Roho, ulipokea kitu kinaitwa upendo, ulipokea furaha, ulipokea amani, ulipokea uvumilivu, ulipokea utu wema, ulipokea fadhili, ulipokea uaminifu. Hata usipokuwa mwaminifu, si kwamba hukupokezwa. Mungu amekupatia vitu vyote hivi ambavyo tumesoma hapa katika mwanae Kristo Yesu. Na wote waliompokea Roho wa Kristo wana hazina hii katika mioyo yao.
Amen.
Maandiko yanasema fanyieni wokovu wenu kazi. Work out your salvation. If you have the spirit of self, if you have the spirit of Christ in you, you have self-control, you have love, you have patience, you have all the things that you need to live a godly life.
Amen.
Mungu hajatupa chochote isipokuwa katika mwanae mpendwa. Usipotee katika hiyo topic. Amen.
Amen.
Warumi 5:5. Warumi 5:5. Warumi 5 mstari wa 5. Paulo akiandika anasema hivi: natumaini alitayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Wewe Mkristo unayeomba Mungu akupe upendo, una Roho wa Mungu? Kama una Roho wa Mungu basi hakuja na akakaa, alimimina pendo katika moyo wako. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia kwa kusema hivi, na nataka kumalizia hata nitoe mwaliko kwako wewe ambaye uko umekuja kanisani hapa leo na hujampokea Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, na kwa mtazamaji wangu katika mtandao, kama uko hapo na hujampokea huyu Kristo Yesu, basi hauna hivi vitu ambavyo tunaongea habari zake hapa. Ningependa nikusomee mstari hapa, nimalizie mstari mmoja hapa. Warumi 8 mstari wa 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwamfuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nataka kuomba na wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu, ili upokee Roho wake Kristo, uweze kuwa na upendo, amani, utu wema, utulivu, kiasi na mambo hayo yote ambayo uweze kuwa umesamehewa dhambi zako, uweze kuwa una amani, uweze kuwa na mambo yote, maana vitu vyote mbinguni na duniani vimejumulishwa katika Kristo Yesu. Amen. Basi ningependa niombe na mtu kwa wale wako hapa, kama uko hapa na hujampokea Bwana Yesu, ningeomba usimame mahali ulipo, ili ya kwamba nikiongoza hili ombi useme nyuma yangu. Na kwa wale wanaonitazama kwenye mtandao, ningependa mkaweze kurudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninaamini moyoni mwangu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na ya kwamba ulifufuka kutoka kwa wafu kwa ajili ya utakaso wangu. Ninakupokea moyoni mwangu, ninapokea msamaha wangu, ninapokea uzima wangu. Katika jina la Yesu nimeomba. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huyu mpendwa ambaye ameomba. Naamini ya kwamba kwa njia ya Roho wa Kristo umeingia moyoni mwake. Mpe uwezo wa kushinda na kutembea katika mapenzi yako, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Pengine uko mbali huwezi kufika hapa kwetu, sisi tuko Bombolulu. Ujumbe huu unakufikia kutoka kanisa letu hapa Bombolulu, kanisa la The Apostles Church, Mombasa, Kenya. Kama uko mbali, tafuta kanisa linaloamini Biblia ama Injili, wanaofundisha Biblia vizuri, na ujiunge nao ili ukulia imani yako, ukue katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa sasa nitaomba wanakwaya waje hapa, maana ni vizuri ya kwamba tumalizie ibada hii yetu na kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Tutamwabudu Mungu huku wanakwaya wakimhudumia Mungu kwa wimbo mmoja. Na ningependa kwanza nitamke neno la uponyaji kwa wale ambao hawajihisi vyema. Pokeeni kuponywa katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati huu kuna hofu nyingi kwa sababu ya huu ugonjwa unaitwa corona.
Ninasema ya kwamba Mungu akuponye mbali na hofu, lakini ujitunze. Narudia tena, uponyaji mbali na hofu, Bwana akupatie. Na pia akulinde mbali na virusi vya korona na virusi aina nyingine yoyote, Bwana akuokoe navyo katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Amen.
Amen.
Na ngojea wanakwaya tafadhali, msingoje hati ya kwamba nikishuka ndio mnakuja. Tafadhali njooni haraka. Ninataka niwaongoze. Nataka niwaongoze wale mlioko hapa, hata wale ambao pengine mko kwa mtandao na mungependa kutoa sadaka yenu. Ninaomba niwaongoze jinsi ya kufanya hivyo. Naomba mtu mmoja alete aje asimame hapa na hiyo board. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watazamaji wetu kwenye mtandao, wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka. Kwa skrini yako, kama unataka kupitia njia ya M-Pesa, namba zetu ziko hapo. Utaenda tu kwa lipa na M-Pesa, utaona mahali pameandikwa pay bill, you click there, kama unagusa hapo yanakuja mambo matatu. La kwanza ni business number, la pili ni account number, la tatu ni zile fedha ambazo ungependa kutoa. Sasa tuende pamoja. Account yetu namba unaiona kwa skrini, wewe ambaye uko mbali nasi na wale ambao wako kanisani, basi account yetu namba ni hiyo. Na kwa sababu tumehimizwa, ikiwezekana tutoe sadaka yetu kupitia mitandao, tusitumie ile cash ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulipanga kutoa sijui ngapi na unayo kwa simu, ningependa uitoe tu kwa simu badala ya kutoa hiyo ambayo ni cash. Lakini kama huna kwa simu, asha hata kuja huko. Tungependa ulete sadaka yako hapa madhabahuni, uweke kwa hii box. Maana yake usalama ambao tunahitajika kuwa nao ni kwamba tusiguze zile fedha kila moja, kwa sababu ya kuzuia tusikamatwe na hivyo virusi. Lakini kwa wale ambao tutatumia hii njia, so our business number is 40 22 417. That is our business number. Account number unaandika kile unatoa, ni sadaka, ni fungu la kumi, ni shukrani. Kwa mfano mimi hapa nataka kutoa sadaka, kwa hivyo hapa kumeandikwa account number, naandika jina offering, ama kama ni Kiswahili naandika sadaka. Sadaka. Nifuate tu, ni siku ya kwanza na kusaidia. Alafu hapo chini naweka ile pesa nilikusudia moyoni kutoa. Naweka hiyo. Alafu nasema tuendelee. Na niuliza italeta jina Apostles Church Mombasa. Alafu inakwambia uweke pin namba yako ya fedha. Mimi kwangu ishaingia. Kwa hivyo kama uko hapa ni namna hiyo. Kwa wale ambao pengine mngependa ziende kwa akaunti yetu. Akaunti yetu iko Equity Bank. Kwa hivyo utarudia process hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika hapo wanapouliza business number ya akaunti ya Equity, ya banki ya Equity ni 247247. Kama unataka isiingie kwa M-Pesa lakini utumie M-Pesa kuituma kwa benki, business number ni 247247. Account number iko hapa. Account number sasa utaandika offering, utaandika account number ya banki ya Equity imeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kama uioni vizuri saa hii, utaangalia uichukue uende nayo nyumbani huo ukikumbuka. This is our account number. Kwa wale ambao wako kwa mtandao inapita katika skrini yako. Alafu unaweka ile pesa unataka kutoa, either tithe Offering ama thanksgiving ama blessing. Unaweza kuwa wewe si mshirika wa kanisa letu, lakini unataka kubariki hii huduma. Tithe yako peleka kwa kanisa lako, lakini ukitaka kubariki basi tumia hiyo njia ambayo nimekuonyesha. Na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo. Tunapokuabudu upokee matoleo yetu kama sadaka iliyo ya manukato yenye kupendeza moyo wako. Bariki watoto wako Bwana na uwajibu kwa kuwarudishia mara 100 kile ambacho watakutolea leo.
Amen.
Zaidi ya yote, afya yao ibarikiwe, amani ya mioyo yao idumu, kufaulu katika maisha kuwe pushoni yao. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen. Amen.
Amen. Wanakwaya wataendelea tunapoleta kwa wale ambao
Amen.
hawakutoa kwa njia ya mtandao.
Amen. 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 Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu twasema asante sana kwa nafasi ambayo tumekuwa nayo ya kukuabudu. Tunaamini ya kwamba Bwana, neema yako na nguvu ambazo tumepokea leo tukiwa katika ushirika itatuongoza wiki nzima na tutapata mafanikio makubwa. Naomba ulinzi wa kiungu juu ya wapendwa hawa wanapotoka kuchanganyikana na watu wengine katika mahali pao pa kazi, mahali pao pa biashara. Natangaza ulinzi wa kiungu juu yao ya kwamba korona haitawapata, kwa sababu wewe Mungu wa mbingu utakuwa umewafunika na kuwaficha kwenye uvuli wa mabawa yako. Asante Baba yetu, maana hilo linawezekana. Tutakutana siku ya Jumapili, na kama kuna yule aliyekuja akiwa mgonjwa Jumapili tukikutana atakuwa ni mzima, maana nguvu zako za uponyaji zimemguza na anaenda nyumbani akiwa mzima. Uinuliwe na utukuzwe. Bwana, ponya watu wako kwa hofu na uoga, wasiwe na jambo ambalo litafanya wafungue mlango kwa yule muovu. Lakini kila mmoja wetu tupe kumakinika na kujitunza, ili ya kwamba tusimpe nafasi shetani kwa kutojali kwetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.